بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, biidhnillahi ta'ala, katika vikao vya baada salati al-fajri siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa ni darasa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah, tutaweka badala yake darasa ya Qasasul Anbiya. Zungumzie visa alivyotusimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake vinavyofungamana na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na ndani ya Qasasul Anbiya au visa vya mitume wa Allah kuna ibra na kuna faida kubwa sana anayoipata Muislamu anayezingatia visa hivyo, na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Katika visa alivyosimulia Allah subhanahu wa ta'ala muna ibra na mazingatio kwa wale wenye akili. Hazikuwa ni ngano zilizotungwa kwa ajili ya taslia, la, bali Allah amesimulia Qasasul Anbiya kwa sababu ya mambo makubwa yaliyoko ndani yake, lau kama watu watayazingatia. Na tofauti ya kuizungumzia maudhui hii kwa kutegemea kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na wale wanaozungumzia visa ambavyo havina msingi wa aina yoyote. Kuna baadhi ya walinganizi ambao hutoa visa, lakini visa hivyo havikuthubutu wala havijulikani kule vinavyotoka, na haya wameyasimanga tangu ulama wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, wakawaita qussas. Hawajali wanachokizungumza kipo ama hakipo. Ukakuta kwa mfano akazungumziwa mtume katika mitume wa Allah, na kile kisa ukikitizama ni kisa mtu ametunga na ndani yake mnakumkosea adabu mtume yule. Na niliwapa mfano ikhwa karibuni, kile kisa ambacho chaenezwa cha mmoja katika al-Khurafiyun, azungumza kuhusu kisa cha Suleiman na yeye kama alivyomuita Israeli malakul maut, na kuwa walikuwa wakiketi maskani, ikifika jioni wao waketi maskani kama vile watu wanavyokaa kupiga kahawa na nini. Sasa katika ile maskani wakikaa huwa Yeye mwita Israeli wa yuwakaa kando pale, hakuna mtu yomuona isipokuwa Suleiman alayhi salam. Siku moja katika stori zao hivi maskani, jamaa, huu ni mtume anayezungumziwa hapa. Kila jioni wakati vijiweni, mtume wa Allah azungumziwa hivi. Tena imekatwa hii klipu yaenezwa, kisha imetiwa na ule mziki ule wa kusikitisha, yani kama kuzungumza jambo la sawa kabisa na watu wapate mazingatio. Sahibi yake mmoja Suleiman akamwambia, bwana, kualika harusi ya binti yangu siku fulani, usikose bwana. Sawa. Alipotoka Israeli akamjia, aitwa Israeli to Malakul Maut. Allah amemwita Malakul Maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kaja akamwambia Suleiman, usiende kwa harusini, mimi nimeambiwa nichukue roho ya yule binti yake huyu bwana siku ile ile yuolewa, kwa hiyo pale patakuwa na msiba, usiende wewe. Fahamu? Suleiman akamwambia sawa, lakini usimwambie wewe, kimya. Ilipofika ile siku, kwa kabla yake mama yake yule binti akajiliwa na sijui mtu ana mayatima na shida na nini, basi akatoa kila kitu alichomwekea kwa ajili ya harusi mwanawe, akamwambia sichukua hizi. Yule msimamizi wa mayatima akafurahi, yani kama zamani kulikuwa na majumba ya mayatima pia. Basi akaenda. Kisa hiki muona vile mwasikia raha, mwasikiliza. Hivi ndivyo watu wanavyopelekwa. Sikia, ehe. Basi Malakul Maut au Israeli asema akaitwa na Allah, akaambiwa yule mama amemfurahisha yule msimamizi wa mayatima, na mimi siwezi kumuudhi, kamfanya awe na huzuni siku ya harusi ya binti yake, usimtoe tena roho yule binti. Sikia hiyo. Basi ilipofika siku ya harusi hakutolewa roho, harusi ikafanyika. Suleiman hakuja sababu yajua kutakuwa na msiba. Mara jioni ama siku ya pili wakaja kijiweni pale, rafiki yake Suleiman anambia, vipi bwana, mbona tunkungoja kweli kweli, nkosekana wewe tu kwenye harusi, watu wote walikuwepo. Sema na harusi mfanyika, yeye mfanyika. Ati akasema Ronda, Israeli tufanyana matezo sasa sisi. Wallahi hivi hivi nenda kasikilize utasikia. Watu walivyoondoka siku ya ombe Israeli, sasa tulikuwa tufanyana dhihaka sisi. Yaani jamaa, hiki kisa cha mtume kizungumza. Kwani Suleiman hakuzungumzwa katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha faida inayopatikana katika kisa cha kubuni kama hiki cha kumkosea adabu mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, asema ona, ukitoa sadaka na nini Allah atakuhifadhi. Kulikuwa kwa hitaji kisa hiki ilielezwe hivi cha kutunga? Kwani hakuna visa vilivyothubutu au ayat na hadithi zilizothubutu kuzungumza swala hili? Alhasil biidhnillahi ta'ala, Allah asitujalie kueleza visa kama hivyo vya uongo. Turudi hapa. Innal mutaammila fi hadha alkawn bisamaihi wa ardihi wa nujumihi wa kawakibihi wa shajarihi wa zar'ihi wa thamarihi, yule anayekaa chini akazingatia huu ulimwengu, mbingu zake, ardhi, nyota zilizoko juu mbinguni, mimea, matunda aina mbalimbali, la shakka anna aqlahu yahdihi ila wujudi khaliqin adhim mudabbirin lihadha alkawn. Hakuna shaka kuwa akili yake ikiwa na akili timamu itampelekea yeye katika kufahamu kuwa huu ulimwengu una muumba mkubwa aliyeumba hivi viumbe vyote subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu. Lakini hapa kuna swali ambalo pengine laweza kuja katika akili ya huyu mwenye akili alifikiria hivi: ma sifatu hadha al-khaliq, huyu muumba sifa zake ni zipi? Sifa zake ni zipi aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake? Walimadha khalaqana? Na hii swali pia takana jiulize, kwa nini huyo aliyetuumba ametuumba kwa nini? Wabimadha amarana wa an madha nahana, ametuamrisha nini sisi huyo aliyetuumba? Na je, kuna mambo ametukataza? Wama jazaa'u man yuti' wama jazaa'u man la yuti', yule aliyetii jaza yake nini na anayeasi jaza yake nini? Haya ni maswali ambayo mtu mwenye akili atajiuliza. Kullu hadhihi al-umur la yumkinu abadan lil'abdi ad-dha'if an yata'arrafa 'alayha illa an yukhbirahu hadha al-khaliq. Mambo yote haya, maswali yote haya hayawezi kujibika, na ndio maana utaona kufar leo waishi katika dhiki kubwa sana, sababu maswali kama haya hawana majawabu yake. Na kuna mengi katika maswali ambayo yaweza kumjilia mtu baada ya kufa kwangu mimi naenda wapi, kuna nini huko mbele? Haya yote huwezi kuyapata jawabu lake isipokuwa yule aliyekuumba akupe majawabu yake subhanahu wa ta'ala. Katika rehma zake Allah tabaraka wa taala juu ya viumbe wake, arsala ilayhim rusulan mubashirin wa mundhirin yu'arrifuna an-nas bihadha ar-rabb subhanahu wa ta'ala. Kwa rehma zake Allah juu ya waja wake akawatumilizia mitume wenye kuwabashiria wenye kutii kwa malipo mazuri mbele ya Allah, na kuwaonya wenye kumaasi adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwajuza ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, man huwa, ma asma'uhu, ma sifatuhu, madha yuridu minna wa madha yanha au an madha yanhana. Kwa hiyo haya majawabu, majina yake ni nani huyo aliyetuumba, sifa zake ni zipi, ataka nini kutoka kwetu, jambo gani ametukataza, malipo ya yule anayetii ni nini, malipo ya mwenye kuasi ni nini. Kwa akatumiliza mitume wake ambao hao mitume wakaja kujibu maswali yote haya kwa wahi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai ar-rusul هم الواسطة بين الله تبارك وتعالى وبين خلقه في التبليغ، يبلغون عن الله تبارك وتعالى ما يريد أن يوصله إلى عباده. Hawa mitume alayhi salatu wassalam ndio wasita, ndio watu wakati baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake katika nini? Katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ataka lifikie waja wake, awajuza mitume wake na wao wafikishia waja wake. Fayuarifuna an-nasa ma yanfa'uhum fi ma'ashihim wa fi ma'adihim, mitume wawajuza watu yale mambo yanayowafaa katika maisha yao ya dunia na baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wawajuza ni yepi yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na ni yepi yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakiwatii mitume hawa watakuwa ni wenye kufanya amali na kukimbilia katika kumridhisha yule aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa tufahamu rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake kwa kuwatumilizia hawa mitume. Na watu wahitajia sana kutumiliziwa mitume na Allah subhanahu wa ta'ala, tena wana haja kubwa. Kuna maneno mazuri ya Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam, asema hajatu an-nasi ila ash-shari'ati daruriyya, watu kuhitaji sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahitajio yao juu ya hili jambo ni ya dharura sana, yani wahitajia sana, fawqa hajatihim ila kulli shay, wahitajia zaidi kuliko haja yao kuhitajia chochote kile. Wadhālika anna ash-shari'ata mabnaha ala ta'rif mawaqi' رضا الله تبارك وتعالى وسخطه في حركات العباد الاختيارية. Na hii kwa sababu sheria imejengewa katika kuwajuza waja sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia wakiwepo katika sehemu hizo, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo wakiyafanya Allah atawakasirikia, katika kila haraka wanaoifanya waja kwa khiari yao. Wallati hiya mabnaha ala alwahi almahdh, sheria imejengewa wahi, yani lazima itoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio tujue kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anachokiridhia na ni kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anachokasirikia. Walhajatu ila at-tanaffusi fadlan 'an at-ta'ami wash-sharab غاية ما يقدر في عدم التنفس والطعام والشراب موت البدن وتعطل الروح عنه. Asema tizama haja ya kuvuta pumzi, mtu kuvuta pumzi, wacha kula na kunywa, kule kuvuta pumzi ikiwa mtu atakosa kikubwa ambacho pengine chatarajiwa kufanyika, mtu akikosa kuvuta pumzi kwa mfano, ama akikosa kula na kunywa kwa mfano, ni kufa kwa kiwiliwili chake na roho kutoka katika mwili wake. Wa amma ma yuqaddaru inda adam ash-sharia, ama yale yanayokadiriwa katika mtu kuikosa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasadul qalbi waruhi jumlatan wa halakul badan, ndani yake kuna kuharibika kwa moyo, kuharibika kwa roho yake, vyote hivi vyaharibika, na ndani kuna kuangamia pia kwa kiwiliwili chake. Washattani baina hadha wa halaki albadani bilmaut, asema na kuna tofauti kubwa baina ya hili na kuangamia mwili kwa kufa. Falaysa an-nasu qattu ahwaja ila shay'in ahwaja minhum ila ma'rifati ma jaa bihi ar-rasul wal-qiyam bid-da'wati ilayhi, hakuna jambo ambalo watu walihitaji zaidi kama wanavyohitajia kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, na kusimamia katika kukitekeleza na kulingania, wasabr alayhi, na kukisubiria, wa jihadi man kharaja anhu hatta yarji alayhi, na kumpiga vita anayetoka nje ya sheria hii mpaka arudi. Walaysa lil'alami salahun biduni dhalika nilbatta, na huu ulimwengu hauwezi kutengenea isipokuwa kwa jambo hilo kabisa, haiwezekani. Wala sabila ila alwusuli ila as-sa'adati wal-fawz al-kabir illa bil'uburi ala hadha al-jisr. Sasa hakuna njia ya watu kupata saada, furaha na utulivu na kujishindia ushindi mkubwa wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia daraja hii.
Ili daraja usipolipitia, bridge hii usipopita, hufiki katika kufaulu. Kuonyesha namna gani wanadamu wahitajia mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Mazungumzo yetu yatazungumzia kuhusu watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu wao, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza. Kwa muongozo walioongozwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe iga. Ambiwa nani maneno haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa afuate nyayo za mitume waliokuwa kabla yake. Fabihudahu muqtadi. Huu ni utangulizi, na kabla ya kuingia kwa kuzungumzia Qasasul Anbiya, kuna vitu muhimu ambavyo tutavitanguliza katika baadhi ya vikao, kisha ndio tuingie katika maudhui tunayokusudia. Pengine katika mambo muhimu ambayo tutamalizia leo, miongoni mwa yale muhimu ambayo tutataja kabla ya kuingia katika Qasasul Anbiya, ni kufahamu kuwa an-nubuwatu minhatun ilahiyya, utume ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemchagua, anayemtaka akampa. Bimaana hakuna ibada fulani zimewekwa ukizifanya wewe utakuwa mtume. Hakuna mambo ambayo wewe ukiyafanya ambiwa fanya haya utakuwa mtume, isipokuwa katika itikadi ya masufi. Masufi wao waitakidi kuwa kuna mambo mtu akiyafanya mpaka yuwe mtume. Hii ni katika itikadi yao, ingawa hawa wetu wa leo hawafahamu wengi, lakini vitabu vyao vazungumza hivyo, vya wale magwiji wao waliowatangulia. Waona kuwa kuna njia waweza kuzifanya mpaka ukawa mtume wewe. Lakini la yumkinu abadan an yakuna al-abdu nabiyyan biliktisab, haiwezekani abadan mtu kufikia daraja ya utume eti mwenyewe amechuma ile daraja mpaka kaipata. Bal hiya minhatun ilahiyya, ni Allah ndiye anayempa. Hata wale umam waliowapinga mitume wao wakawaambia, in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, nyinyi ni watu tu kama sisi, mnataka kutuzuia sisi tuabudu kile walichokiabudu baba zetu na babu zetu. Mitume hawakulikataa hili kuwa wao ni wanadamu, ni watu. Qalu in nahnu illa basharun mithlukum, lakini wakasema walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Kwa Allah ndiye anayechagua akampa fadhila na hii neema ya utume yule anayetaka yeye katika waja wake. Na kwa sababu hiyo ukaona kwa mfano Isa alayhi salatu wassalam na Yahya alayhi salatu wassalam walipewa utume wakiwa bado ni wadogo sana. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiya, akiwa bado ni mtoto Allah anampa utume, mtoto mdogo. Na Isa alayhi salatu wassalam pia Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utume akiwa mdogo. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, alikuwa mtoto mchanga, mama yake aulizwa umemtoa wapi, anyosha kidole kwake, muulizeni yeye mwenyewe. Qala inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya, azungumza akiwa mtoto mchanga, inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya. Kwa hivyo utume akapewa akiwa bado mtoto mchanga, Allah akampa utume, na yeye mwenyewe akalizungumza hili Isa alayhi salatu wassalam. Na Makuraish walipoona utume akapewa Mtume Muhammad sallam, Wako waliofanya wivu na hasad, kwa nini amepewa yeye? Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, wamkusudia Urwa ibn Mas'ud, kuwa kwa nini asipewe yeye utume? Kwa sababu ni mtu ambaye aheshimiwa, ni mtu ana cheo katika mujtamaa wao, kwa nini ule utume akupewa yule? Allah akawajibu, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, kwani wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako? Wao ndio wanaogawa? Ni mimi ndiye ninayempa ninayemtaka utume. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah ndiye anayejua pale mahali ambapo pastahiki kuwekewa ule utume, akapewa mtu utume, akampa ule utume. Kwa hili ni jambo muhimu sana lieleweke, kuwa hawa tutakaowazungumza ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyewachagua yeye mwenyewe. Istafahum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewachagua kuwa ni mitume wake. Kwa hakuna mtume yeyote ambaye pengine alifanya bidii jambo fulani hivi akafikia daraja fulani, kama sasa hapa ulipofikia wewe umefikia daraja ya kuwa mtume, haya sasa wewe tukupa utume. Mwingine afanye bidii, hakuna kitu kama hicho. Achaneni na wazimu wa kisufi, ule ni wazimu ule. Na ndio maana utakuta watu wa ajabu ajabu, yani wazungumza maneno hata ingi. Hawa jamaa ukasirika wakiitwa makhurafi, lakini ni khurafiyun. Yo khurafi ni mtu mkharraf kama amepiswa akizungumza maneno. Kama kwa mfano jana mmesikia klipu kuwa Allah ameumba huu ulimwengu na kumuumba Adam na kuumba, lau kama si Mtume sallam asingeumba vitu vyote hivi. Yani vitu vyote vimeumbwa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili yake ndio vimeumbwa. Lakini unasema hii pia watatuambia shirki. Tusema huu sasa nyinyi mwakhalifu Qur'ani, mwenda kinyume na kitabu cha Allah kilivyotueleza. Hebu nimalizieni hii aya, mimi nitaisoma, labda ninakosea, huyu sufi atakuwa mpata. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liajli Muhammad, sio illa liya'budun. Viumbe wote washirikiana katika hili kuwa wameumbwa kwa sababu ya nini? Ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ghuluu, kupita mipaka na kukhalifu Qur'an. Bali mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mmoja katika wale ambao wameyatekeleza haya malengo aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na akaamrishwa na Mola wake na kuambiwa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Yeye pia afanya ibada. Kwa yeye pia ameumbwa alayhi wasallam kwa ajili ya nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na alitumilizwa yeye na mitume waliokuwa kabla yake kwa ajili ya kuelekeza watu kufanya nini? An i'budu Allah wajtanibu at-taghut wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Si jambo ambalo halina dalili la katika Qur'an wala katika Sunna, bandika tu. Hivi ndio itikadi za masufi, na hivi ndivyo wanavyowapoteza wale wasiojielewa. Na leo wamewekewa na machannel ya TV ili wazidi kupoteza watu. Kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, wana mali, lakini wallahi kila wakati wakumbuke aya thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, mtaulizwa juu hizo neema Allah alizowapa. Mtu asoweka damu yake katika kuusongeza Uislamu mbele, damu imewekwa kwa watu ambao kazi yao ni kukaa kutunga itikadi za ajabu ajabu, haziko katika Qur'an wala Sunna. Alafu utatolewa ahadith hapo maudhu'a, kisha utaambiwa hii sahihi. Sasa mtu ambaye hajui atasemaje? Ni kweli. Lau kama ingelikuwa ahadith zimethubutu katika hilo, kwa mfano hivi mngelikuwa na ikhtilaf baina ulama, kwa mfano yani ingelikuwa kuna ikhtilaf baina ulama. Kwa hivyo itikadi za kisufisufi hizi wekeni kando hizi. I'tiqad haichukuliwi kwa mtu yoyote isipokuwa katika kitabu cha Allah Au sunna sahih ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An-nubuwatu minhatun ilahiyya. Biidhnillah ta'ala tutaendelea kuzungumzia utangulizi wa suala hili kabla ya kuingia katika kuwazungumzia mtume mmoja mmoja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.